Asante sana gavana mwenzangu, jamii ya ndugu wetu Alois, wazazi na relatives, viongozi wetu ya kiroho viongozi na Bishop Kibegich na fathers wote ambao wako hapa, viongozi wetu hapa, gavana wa Nandi, gavana wa Elgeyo Marakwet, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa CS, pia na viongozi wa zamani Mzee Henry Kosgei na wengine, na sisi wote ambao tumekuja kuomboleza siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapa ni Katoliki, lazima ukae kama Katoliki. Agongo na kajefsa tumsifu Yesu Kristo, hapo timu tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi nimekuja hapa kwa niaba yangu mimi na jamii yetu na kwa niaba ya wakazi ya Uasin Gishu, serikali ya Katusi, kusema pole sana. Wakati tulisikia hii habari, mimi pia niliathirika kama Katusi, kwa sababu wakazi wa Nandi na wale wa Elgeyo Marakwet, sana sana wasomi na wafanyabiashara wote wanaishi hapo Eldoret. Na unajua bishop mwenyewe headquarters yake ya diocese ya Katoliki kule Eldoret ni Eldoret. Na nataka kusema tulihuzunika sana kwa kifo ya Father Alois. Tulienda nyumbani kwa Father Alois, tukaambia wazazi pole. Sijawahi kuona huzuni ambayo inafunika sura ya kila mtu, na hata hapa leo unaona yenye inatandaa hapa ni huzuni. Na nimesikia viongozi wetu wakiongea. Bishop, by the time Bishop anaamua kuuliza mbona huyu alikufa, kila kifo iko na sababu. Hata ya Yesu kulikuwa na sababu kutuokoa, hata ya nani kuna sababu, lakini ya Alois ni kwa nini? Nataka niseme hivi, tuambie serikali, tunangoja nani? Serikali ni yetu. Kimwae kele nenyo serikali, kimwae kele nenyo DIG, kimwae kele nenyo emet. Nataka niseme hatutangoja mtu. Tafadhali, kama watu walijulikana kwa majina, by leo leo tusikie kwamba haki justice imefanyika kwa Father Alois. Na hao watu wanataka kungoja tu kwamba mtu ameshikwa ama amepata ile alikuwa anatafuta. Na sisi kama viongozi tumesema tutaendelea kuhubiri amani. Uliona tangu juzi tumetembea na gavana wenu na gavana wa Elgeyo Marakwet tukihakikisha kwamba ile amani inakaa katikati yetu. Urulioni kamwa gavana wa Elgeyo Marakwet. Chito agenge inegei nekitindoi bundukit akokiye mornet agenge nekechile kobar chito. Ameche ale chichi kichil mornani kotorchigei Alois. Ngotuiyo akine ak kito nekicheng'e. Amu makosa keisto sobetab chicho. Ara eng niaba nebo biikab Uasin Gishu, ameche ale mutyo mising. Angen hasira netindoi bishop. Lakini bo iman kora keboisien lapkeiyet kiterter mesundeito. Bo iman keboisien ng'olyotab Jehova kiterter shetani. Ya kitar kalyet ko ya kakepangan. Ko bo iman kotestai missionary work eng komosta nemiten kiy netui akomi mesundeito neu olo. Kotestai amdoik koamda. Kingemite kap sigichu aker patirinik chekimi yotok, tomo aker huzuni neu no nekanam patirinik. Komi patiriot nekele Father Godias. Nekata kotebe ole mi patirinik, konyo ole kimi wanasiasa. Ateb ale kalya konyo chichi, aker surait kuyo mwoe kole ngot keba tai yun kemwoiwe biik. Ameche ale patirinik moiywei. Otinye Jehova ak otinye Jesu. Oterteri. So ngatuch ale ongetebi kibagenge. Atya kekas ng'alekab boisiek. Kang'alal boyot arap Kosgei, kong'alal Augustine Cheruiyot, ngetebe bichu mashauri sikoribech ketebi kibagenge. Kongoi mising, koberurok Jehova.
Asante.